E bana, baada ya miaka 5 ya Diamond Platnumz kutokupigwa kwenye redio ya CloudsFM kutokana na ugomvi ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Kiukweli kuna mambo mengi ambayo mashabiki walikuwa wanatamani kuyaona kupitia Clouds, lakini pia ugomvi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Clouds Media uweze kuisha. Sasa leo kwenye kipindi cha Power Breakfast, Diamond Platnumz ameweza kusikika, na hii ilikuwa ni amri kutoka kwa Joseph Kusaga, mmoja kati ya watu ambao wanaimiliki CloudsFM, unajua, na ni kitu ambacho kiukweli kimewafanya mashabiki wengi sana waweze kufurahishwa. Na Kusaga amesema kwamba watu ambao miongoni mwa watu ambao ni wapambanaji, ameweza kumtaja Diamond Platnumz akiwepo Vodacom ambao ni kampuni, lakini pia na kampuni ya Tigo. Na hapa ndipo Diamond Platnumz alipopata fursa ya kupigiwa simu live kabisa na Kusaga na akaweza kufunguka haya ambayo huenda wewe ulikuwa yafahamu. Lakini kingine ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuchagua nyimbo ambayo yeye anaipenda ambayo ni Yope Remix, na Kusaga akasema kwamba ni amri iweze kupigwa kwenye redio ya watu. Enjoy.
Kusaga anasema mpaka anaisimamisha Clouds Media mpaka hapa alipofika ni matokeo ya jitihada nyingi sana za upambanaji wake. Lakini yeye anaamini kabisa kwamba watoa huduma za afya ambao kwa sehemu wanashikilia afya zetu na wanatuhudumia kila siku na hasa katika kipindi cha crisis ya corona sasa hivi ni watu ambao ni wapambanaji zaidi ya yoyote yule ikiwemo yeye mwenyewe. Kwa hiyo akasema bwana, mimi na ndugu jamaa na rafiki zangu ambao nitataka waingie kwenye hii kitu na tuone wanaweza kufanya nini. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ameamua kukuleta kuona nini ambacho unaweza ukasupport hasa kwenye yale mavazi maalum yanayohitajika kwa ajili ya watoa huduma za afya kuweza kujikinga au wapambanaji wetu.
Unajua uzuri au ubaya wa kitu kama hichi ni kwamba unajua ni janga ambalo lina janga zima la taifa, na mbaya zaidi lina ukiacha tu familia, ukiacha ndugu na jamaa mbalimbali, lakini pia linaathiri katika sehemu nyingi, na ni swala ambalo liko serious kidunia, na ni swala ambalo ili iweze kulishinda inahitaji nchi kwa ujumla, serikali na wananchi wake kushikamana na kuifanya kupambana nalo kwelikweli. Mimi kwanza nimpongeze kwa hilo, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuona jambo kama hilo.
Ndio.
Wako wengi ambao wenye uwezo au wenye vyombo vyenye nguvu, lakini hawajaliona hilo bado. Sasa yeye kuona namna gani pia anaweza kuweka nguvu zake katika kusaidia hili, nafikiri jambo jema sana kumpongeza, na sababu kunusuru hizo ni kunusuru familia zetu pia. Tuna watoto, tuna watu tofauti tofauti. So mimi nafikiri pia nitaweka mchango wangu hapo, na kama unavyofahamu nishaanza kuangalia upande mwingine, kama nilikuwa nishaanza mpaka sasa kulipia baadhi ya familia za watu tofauti tofauti kwenye upande wa kodi, kwa sababu ni changamoto moja tutakuwa nayo.
Ndio.
Lakini pia upande wa madaktari, na madaktari ndio watu ambao siku na mchana wanakesha wanahangaika na wale wagonjwa kuona wanawasaidia vipi, wanawatibu vipi, wana familia zao, wanawaacha nyumbani, wana watoto, wanakaa katika riski kubwa.
Ndio.
So mimi mchango wangu upo na nitasaidia hizo kits.
Sasa tunapata ngapi Diamond?
Baada ya boss kutoa 100.
Maanake Barbara amekaa hapa na karatasi na kalamu yake hapa.
Mimi nafikiria Barbara na
Kama karani wa mahakama.
Unahitaji mangapi?
Diamond ana uwezo sana. Kwa hiyo naye vile vile kesho ndo mnaweza mkataja kila mtu ametoa nini.
Aha, sawa, no problem.
Mkisema mimi Joe bado mdogo sana, kwa hiyo hao wengine bwana wakubwa inabidi muende kwa njia zetu.
Bwana Diamond umepigwa sana promo na CEO, kwa hiyo usituangushe bwana.
Nashukuru, lakini pia niwasisitize na watu wengine kwamba ambao sio lazima mtu ana kipato kikubwa, lakini katika swala kama hili ni swala la watu kuangalia katika vitu vya positive zaidi na kuona namna gani tunaweza kusaidia madaktari.
Ndio.
Tunajua tuna vitu vingine huku tunaanza kwa tunavifanya, lakini upande ni upande serious sana. So inawezekana mtu akawa hata na kidogo au kwa namna moja nyingine. Tunahitaji sana madaktari tuwape moyo, tunahitaji sana madaktari tuoneshe kwamba wao tunawahitaji sana hichi kipindi, wakati tunaendelea kumwomba Mungu, lakini tunahitaji kusaidia juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali katika kuona tunawapaje backup na nguvu ili wazidi kufanya kazi nzuri katika kunusuru maisha ya ndugu zetu. Kwa sababu like I said, so mchango wangu utakuwepo nafikiri.
Ni kweli kabisa.
Mimi kujua tu labda kipi natakiwa kuchangia, basi mimi siku zote ni mtu ambaye mwepesi wa kuchanga sana.
Asante sana.
Asante sana Diamond.
Nashukuru sana.
Labda mimi niseme Diamond unabidi uongeze tena, usizungumzie madaktari tu. Katika 360 ya kila kitu kuna madaktari, manesi, Wahudumu, receptionist, wote wanahusiana na ya
Nikisema madaktari simaanishi tu madaktari madokta, lakini najua sisi Kiswahili kila mtu anaona kama daktari. Kama nazungumzia manesi, wauguzi, upande
basi tumekuelewa.
Wote ukiona nguo nyeupe tu.
wote, yani kitengo kizima kinachohusu hospitali, yani watu ambao wanahudumia watu kuanzia wauguzi, ma reception, kila mtu anakuwa katika hospitali, mtu muhimu sana kipindi hicho, kwa sababu wanaenda kulinda na kuangalia afya za familia zetu, na wale ndio wazazi wetu, na ikija upande kama wa muziki, sisi wale ndio wateja wetu, yaani ni mashabiki zetu.
Wauguzi wa afya.
Kwa maana ni lazima tuangalie sehemu gani muhimu zaidi pia, na kila sehemu ambazo tunatakiwa kuzikinga na kuzisaidia ili ziweze kunusuru maisha ya familia zetu, maisha ya mashabiki zetu, maisha ya watu ambao kila siku wanakesha sometimes kwenye mitandao kutupambania sisi.
Diamond, labda kabla hujaondoka, ni nyimbo gani unataka tukupigie wewe unayoipenda kwenye Power Breakfast?
Nipige nyimbo maisha haya yatapita tu, kwa sasa itasaidia.
Joel Lwaga.
Ya nani? Ya kwako au wanakupigia leo, wanakupigia nyimbo yote unayo. Wewe unataka nyimbo gani ya kwako wewe unayo?
Basi, basi, basi.
Mimi ile nyimbo yatapita tu maisha haya itasaidia na kuwapa moyo watu wengi, nayo naitwa
Inaitwa Sitabaki Nilivyo ya Joel Lwaga.
Joel Lwaga.
ile itatusaidia sana na
Yelwa hiyo moja, na ya kwako wewe unapenda nyimbo gani upigiwe ya kwako ambayo wewe ndio the favorite song katika albamu yako?
Moja ya Diamond.
Ya kwako wewe ambayo ni favorite ni ipi ambayo leo unasema Caesar na Barbara wakupigie?
watakaoipenda.
Kwani Diamond una inspiration song kwenye nyimbo zako zote, una inspiration song mahususi kwa ajili ya wapambanaji?
Unajua sasa huu nimetoa nyimbo nyingi na nzuri, vina watu wengi wanazipenda nyingi. Sasa nyinyi hapo ni rahisi kujua ipi itafaa kwa kipindi hiki.
Oh, okay.
Hapana, kwa kipindi hiki nachokisema mimi nazungumzia vizuri tu kwamba wewe unafikiria nyimbo gani ambayo wanaweza kuipiga ya kwako ambayo ikamwamsha mtu kitandani akasema maisha lazima yaende.
Basi. Yeah.
Umesema nyimbo ya Joel nini, maisha ya nini? Mimi mwenyewe naipenda sana ile nyimbo, lakini wewe ya kwako ambayo unafikiria, au wewe nyimbo zako zote za mapenzi.
Na nyimbo tofauti tofauti. Sasa inategemea na wao ndio wataalamu.
Sasa nyimbo gani ambayo leo, nyimbo gani leo Power Breakfast wakupigie? Leo mimi nakuinterview wewe, sio wewe Barbara nakuinterview. Mimi nakuinterview wewe. Nyimbo gani wakupigie leo?
Diamond, mbona unapiga piga chenga wewe?
Nafikiri wakipiga nyimbo ya raha ya Zuchu itanifurahisha sana.
Kwani sio Zuchu?
Mimi nasema ya kwako wewe, yani katika nyimbo zako wewe umekaa kwenye muziki zaidi ya miaka 10 sasa. Nyimbo ambayo unafikiria wewe wa Tanzania kutokana na matatizo yaliyokuwepo, watu wako nyumbani, wanafanya kazi nyumbani, wako wapi, wataenjoy hiyo nyimbo, whether ni nyimbo ya kummotivate mtu au nini. Zuchu ni msanii wako mpya na nafikiria anafanya vizuri, na mimi namsikiliza na nashukuru albamu yake nayo, lakini mimi nazungumzia nyimbo ya Diamond
Mimi nafikiri wakipiga yote itaweza kuamsha watu hata kama wapo vitandani watahisi kama bado wako alive.
Yope remix.
ya kwako.
Yope ambayo ya Yope ya Inox ameshirikisha.
Sawa, sawa.
Naombeni Power Breakfast mpige nyimbo ya Yope.
Sawa.
Ile ni amri, mpige nyimbo ya Yope. Alafu mpige nyimbo ya Joel Lwaga.
Bosi unatutisha. Sawa.
Naomba nimuunganishe mtu mwingine tena, nimemalizana na Diamond. Naweza nikamuunganisha mtu mwingine tena?
Mlete.
Haya, mmoja wa mwisho, sawa.
Moja mwisho eh.
Wawili niwaunganishe ambao wana hela nyingi.